Matashtiti, tunafahamu kwamba umeona interview ya Bahati kwamba yeye ndiye piskali kuliko zote Mtwara, na akakutaja kwamba wewe sio mkali and hujui hata kutembea. Kwanza tuambie, unamjua huyo Bahati?
Sina ukaribu naye, nikikutana naye tu maeneo machache labda ndo naweza nikasalimiana naye, yeye akanisalimia, basi tukaishia tu hivyo kusalimiana, lakini ni mtu ambaye sina ukaribu naye. Kwa hata nilivyoisikia hiyo interview kanishangaza kidogo, ni huyu mtu ni kwamba sina bifu naye, kwa nini ameongea hivi? Yaani ameuliza swali jingine lakini akawa anajibu vingine. Nikashangaa, nikasema ila ndo binadamu, tutafanyaje?
Okay. Kwako unadhani ni nini?
Mtu ambaye hana habari na wewe hata kidogo, hana time na wewe, hakufikirii, unakaa unaongea vitu kama hivyo, yani kwa nahisi ananichukia, ila mimi simchukii kwa sababu siwezi kumchukia mtu ambaye hajanikosea chochote.
Yeye ndiye piskali Mtwara kuliko zote ama ni jiniaje?
Kali kuliko wote.
Hebu tujuze kwanza.
My dear, sijui anaelewa nini maana ya piskali. Labda niulize akaunti yake inasoma shilingi ngapi? Maana hii mpaka uwe piskali inabidi akaunti yako hata kidogo hiyo inasoma. Sasa sijui akaunti yake inasoma bei gani mpaka anajiita piskali. Maana sio anajiita tu pisi alafu ni ueleweki, una chochote unafanya mjini, hakuna kitu chochote unajishughulisha nacho ambacho mtu anaweza akakwambia ukajivunia. Ni kaja kwanza kwenye interview amevaa ovyo, afu unajiita piskali. Kweli? Yani yuko ovyo, ameonekana ni mtu ambaye ashakumsi matusi. Yani amekaa anajiita pisi. Hivi anajua nini maana ya pisi? Maana watu wengine huwa wanajiitaga tu mapisi ila hawajui nini maana ya piskali. Mtu mpaka uwe piskali inabidi kwanza uwe unajitambua wewe ni nani, unafanya nini, na umekuwa mpaka hapo ulipo unatakiwa ufanye kitu gani na kitu gani mpaka uweze kufikia malengo yako. Akaunti yako inasoma at least shilingi ngapi, ambayo hata leo mzazi wako akianguka hapo unaweza hata kumsaidia kupitia hiyo akaunti yako, na sio kutumia ili ufanyeje ufanikisho au unanili umsaidie mzazi wako au ujikizi wewe mahitaji yako. Sasa yeye anajiita piskali alafu hana chochote, hana mbele wala nyuma, anajiita piskali kweli? Really? Ametukosea, eti kisa ambaye kila siku tunalazimishwa tununue madawa mtandaoni huko. Ananunuliwa tu siku hizi Uturuki huko. Sauti eleweki, Kiingereza Kenya ajui, maskini ya Mungu ya Rabbi toba. Look at me, look at me.
We, wanamzee.
Kwa hiyo tunamwambiaje yani?
Akae kwa kutulia, akae kwa kutulia, asiwe na mbwembwe, atulize ubongo kwanza, aache kukaza ubongo, funua ubongo wake, ajitambue yeye ni nani na anatakiwa kufanya nini. Asikurupuke, atulie.
Huyo mwingine ni Rahma. Yaani wakati anaongea na yeye anaongea. Bana.
Rahma alikuwepo na yeye aliponea chupu chupu.
Tunafahamu kwamba upo Renao na Rahma. Rahma ni modo, yani yeah, kwenye event tofauti tofauti haswa.
Yeah, tunamuona kwenye event tofauti tofauti. Kombe la mabingwa mara 28, yeye ndio modo wa kwanza kulishika, tumemwona nalo.
Bwana. Bana. Yeah, tulimwona nalo.
Yeah.
So tukakuona na wewe Matashtiti ukiwa pale Yanga, sijajua ulienda kufanya nini au vibana eh? Na pia tulikuona na Jux na kitu kaa hiyo, pengine connection ikoje?
Ni madesigner ambao wapo huku, afu mnajua mi niko huku na Rahma. Rahma ni amenitangulia, mnajua kwenye hizi mambo amenitangulia. Kwa hiyo niko huku, lazima anishike mkono, anisapoti, rafiki yangu, ndugu yangu. Na mimi nikipata kazi huwa anamwambia yeye, akipata kazi mara nyingi huwa ananishtua, tunasapotiana hivyo. Nakumbuka mlinifanyia interview kuna siku mkaniuliza mimi na Rahma tupoje, nikakujibu nikakwambia tunasapotiana, ni ma best friend, ila watu yani wanataka waone tunakupushana muda wote huku na huku muda huku, ila vitu vipo vinaendelea. Ikifika time mtaviona vitu, ila kwa sasa hivi kuna vitu tunavitengeneza. Sasa hivi mmeona mambo tunaendelea kuyafanya, tunasapotiana. Urafiki ni kumuonesha mwenzio wapi inabidi aelekee ili apate mafanikio, sio kufatana fatana, mara kwenda kula visinia, mara kujisnapu, kujifanyia vitu ambavyo havieleweki. Kwa ndo hivyo.
Sio mnafuatana fuatana kwenda kwenye kisini, sijui si kisini ya gang, sijui ni namna gani vipi hizo mambo sisi hatunaga, sisi tunasapotiana eh?
Ehe, hapo. Ndio, kwa sababu na mimi nilitaka kujua, niliuliza sehemu fulani. Okay, kwamba Kwenye hii topic hapa kuna baadhi ya watu wangeingizwa humu ndani kwenye hii ya Bahati na nini wakazungumziwa kwa sababu wenyewe si mko crew moja. Sisi hatuko crew moja. Kisinia kisinia. Hawa kina Matashtiti ni kina Matashtiti huko. Ni vitu viwili tofauti. Sasa hapo napo kama Matashtiti ameingizia inanipa ukakasi.
Ukakase.
Yaani haya makundi yapoje yapoje, kwa sababu Bahati pia alisema yupo kundi nilimuuliza uko kundi moja na unasema no, no, by the way, nani mweusi na nini kama wewe, umeelewa zile, yeah. Nikasema na lakini si kundi moja na wewe, kwa sababu alisema marafiki zangu kina Shu kina Fana nijua tukitoka out. So nikamwambia ni kundi moja, akasema sio kundi moja, ni kundi mimi nina marafiki zangu, yeye ana marafiki zake. Kwa hata na yeye pia aliniambia kwamba Kisinia ni hawa, huyu Matashtiti nani huko huko.
Huko.
Sasa sijajua hiyo combination.
Na Matashtiti hapa kasema kwamba urafiki wetu sio urafiki wa kisinia.
Urafiki
Ko
okay, ni kusapotiana. Kwa huenda Matashtiti kuna kitu kinamuumiza kwenye Kisinia pale, huenda kuna kitu kimoja pale, unaelewa, kwa sababu yeye ni modo.
bana. Kwenye kisinia.
Sasa kuenda kwenye Kisinia
Brandi, unashusha brandi.